Regesha mali yangu. Umenisikia? Na utoke hapa.
Ah, Sada, samahani.
Bila samani, nikusaidieje?
Nilikuwa namuulizia Sanura.
Ah, Sanura hayuko.
Labda unaweza kujua atarudi saa ngapi?
Sina uwezo wa kujua.
Asante sana.
Karibu.
Twende.
Kwa nini?
Baba yangu alipofariki, ndugu na jamaa zake walichukua kila kitu alichonacho, wakamwacha mama yangu akiwa anaishi kimaskini sana, na hii ndio sababu yanifanya mimi nichukie matajiri.
Hashim, lakini sio matajiri wote wako hivyo.
Unanipa thibitisho gani?
Isitoshi, hiyo mali ni ya babangu, sio yangu. Kwa hiyo mimi sina haja nayo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hauna madai yoyote juu ya mali ya babako?
Sina.
Nahisi vizuri.
Na ukitembea unahisi kama kisunzi pengine?
Ndio, kiasi lakini.
Na maumivu je?
Nahisi kichwa kwa mbali na mgongo.
Okay, sawa. Nesi, Biriziki, itabidi tukulaze wodini kwa huu siku moja kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Niko vizuri dokta.
Naomba uniruhusu nikupatie matibabu ili uweze kuwa sawa zaidi, na ukiwa vizuri utakwenda nyumbani.
Sawa, basi itabidi nimweleze nilokuja naye.
Sawa. Nesi, mtayarishe mgonjwa for admission.
Mimi ndio mtoto pekee. Hashim, tafadhali.
Sanura, mimi na wewe hatuwezi tena kuwa pamoja, na haswa baada ya kujua tabaka lako ni la aina gani.
Hashim! Hashim! Hashim!
Nini?
Hashim hakupendezewa na tulivyomkaribisha kwa nyumbani.
Ha? Vyakula vyote vya kifahari na huduma za kifalme.
Haswa hapo ndo kuna tatizo. Hataki ufahari wa aina hiyo.
Ha, ajabu.
Sada, mimi naona nimemfukuza Hashim. Sasa Itakuwaje kama hataki kuwa na mimi tena?
Ah, Sanura pole, sikujua kama itakuwa hivi jamani.
Wapeleka wapi hivi vitu jioni hii?
Anapeleka hospitali kwa mama.
Amefanyika nini tena?
Tulia Sanura, daktari ndo amemzuia, akasema ataka kumfanyia uchunguzi zaidi, atarudi kesho.
Daktari! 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 Daktari!
Kuna nini?
Amelemewa, Singi amelemewa. Amelemewa, amelemewa, amelemewa.
Subiri hapo nje.
Damu zinamtoka.
Subiri, subiri hapo nje.
Nisubiri.
Mbona unanihudumia?
Samahani, Sada hayuko.
Ameenda wapi? Ama Riziki amemwambia kuwa pia mimi asinihudumie?
Usimkaripie msichana wenyewe bure. Sada yuko hospitalini na mama.
Ah. Mama amefanyika nini tena?
Hakuna. Hakuwa amepona. Na daktari amesema anahitaji kumchunguza zaidi kwa usiku mmoja tu.
Ai. Mbona sikujulishwa?
Haimkiniki kuwa waweza taka kujulishwa baba. Huku mtaliki.